Mimi nafahamika kwa majina Heart of the Lion. In short wananiita Heart, mzaliwa wa Butula, Busia County, msemaji wa jamii ya Mluhya hapa jiji la Nairobi. Nataka niseme hivi na nafurahia sana dada yangu Sakaja, tunamkaribisha kwa two term. Na nafurahia sana kweli Sakaja pia ameonya, ameona kuwa Sifuna ni ule wa kupatiwa na si wa kutoa. Sifuna ni mchoyo, ni mkono gamu. Sifuna yeye ni yule anataka apewe lakini asitoe. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hata kama Sifuna anasema ati yeye ako na Mungu, mimi nasema Sifuna huna Mungu. Sifuna sema uko na Uhuru Kenyatta ndio anakufadhili fedha na wewe ni mgumu. Na mimi nataka niseme hivi, siasa ya Western bila Atwoli, hapo hakuna mahali siasa inaenda. Na mwenye anatengeneza siasa ya Western na amesimama mpaka unapata hata kuna wale ambaye ni viongozi leo hii kupitia mkono wa Atwoli. Mtu kama Malala, Malala leo hii ni mkono wa Atwoli, Natembeya ni mkono wa Atwoli. Ni viongozi wengi sana wenye wamepitia mkono wa Atwoli na wana survive kisiasa. So kama Sifuna wewe unasema ati wewe ni ndume, ati wewe ni bingwa umetosha, my dear friend, hiyo ni kelele unapiga. Hiyo ni kelele unapiga. Western bila Atwoli hakuna mahali utaenda Sifuna. Mimi sikudanganyi. Sikudanganyi. Wacha hii siasa ya kina Pauline Njoroge. Hii Pauline Njoroge wanakudanganya. Hawa kina Pauline Njoroge na Uhuru Kenyatta, hao ndio walidanganya Natembeya. Leo hii Natembeya hata tumsikii. Hatumsikii. Natembeya alikuwa amesema anasimama president. Leo hii tena ameenda kung'ang'ania kiti cha ugavana. Tumemwekea pale msichana mrembo home and away, Susan Nakhumicha. Huyo ndo kiboko yake, tunaenda kumnyorosha mapema. So kwa hivyo mimi nasema hivi. Na Natembeya hakuna kitu anaweza saidia nao Sifuna. Kama ni pesa hana. Ground ndio hiyo amepoteza. Mimi nasema hivi, Western bila Atwoli. Atwoli ndo msemaji wa Western na Atwoli ndo anapanga siasa ya Western bila kukuwa na hawa wazee. Maana hata Mswahili akasema palipo wazee paharibiki jambo. Kwa hivyo mahali kuna kina Atwoli, kuna kina Mudavadi, kuna kina Wetangula, kuna kina Oparanya, hapo ndo kuna siasa na hapo ndo kuna hekima na hapo ndo kuna mwongozo na mwelekeo. Kwa hivyo mimi siasa ya Sifuna mimi naiitanga mara nyingi, hii ni childish politics, yaani siasa ya utoto, siasa ya kusema ukiwa pale kona unaniona mimi, ukiwa hii kona ingine unaniona mimi, mimi ndo Sifuna. Hiyo sio siasa, hiyo ni siasa ya kutafuta likes, ni siasa ya kutafuta views, hiyo ni siasa ya TikTok. Hapo hakuna siasa. Kwa hivyo mimi nataka niambie ndugu yangu Sifuna, ndugu yangu Sifuna, usipoharakisha mapema uende ukae chini na Atwoli, my dear friend, wewe 2027 jina Sifuna hata itakuwa imeisha hivyo. Hiyo jina itasaulika kama vile unaweza zika paka na asaulike hivyo. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Western ni Atwoli na yeye ndo msemaji na yeye ndo anapanga siasa za Western. Mimi mwenye mnakuja kutuambia sijui ati Sifuna, mimi hiyo sitambui kitu kama hiyo, na sitambui na sitatambua. Nateremka Ol Kalou. Mimi nasema breaking news, breaking news, Rigathi Gachagua amepoteza. Breaking news, Rigathi Gachagua ameshapoteza Ol Kalou. Tunamuzika kwa shimo la sahau. Rigathi Gachagua amenunua maguni waende pale kuhangaisha kina mama wasipige kura, waende pale kuhangaisha kina nyanya wazee na kina mama wazee pale. Kwa hivyo tunakuambia Rigathi Gachagua, tulikuwa tushakupigia hesabu mapema mapema, tulikuwa tushakupigia hesabu na tukakujua wewe ni mtu wa fujo, wewe ni mtu ambaye unataka damu imwagike, wewe ni mtu ambaye unataka watoto wa watoto wabaki mayatima, unataka yani unataka uharibifu. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii ni breaking news nishatoa. Hii ni breaking news. Rigathi Gachagua arudi wa Mnyoro, aende atulie. Siasa ishamshinda, aliimpichiwa miaka 10 akae kwa msitu. Mimi nilikuwa nimeshajua na nikasema hii imeenda. Fundi wa siasa ni Mheshimiwa Rais Ruto, na Ruto hajawahi shindwa. Akiwa shuleni yeye hakuna mahali alishindwa. Alipoingia kwa siasa Ruto, Hajawahi shindwa. Amekuwa mbunge miaka 15, amekuwa waziri, amekuwa deputy president miaka 10. Leo hii alimwaga state yote, alimwaga yote. Leo hii ni president. Alafu unakuja kutuambia ati wewe unaweza fundisha Ruto siasa. Bwana, ingekuwa hujawahi, ingekuwa hukukuwa MP one term, tungesema unaweza fundisha Ruto siasa. Ingekuwa haukukuwa deputy president a quarter term, tungesema unaweza fundisha Ruto siasa. Mimi nataka niseme hivi, hii siasa vile Rigathi Gachagua alikuwa anafikiria sio vile hii siasa iko. Hii ashapoteza. Alipiga mdomo mbele, Ruto akapita naye. Akapiga mdomo pale Malava, Ruto akapita naye. Akapiga mdomo, Ruto akapita nayo. Hata hii pia Ruto amepita naye. Ruto anapanga siasa, yeye ni wa kupanga, yeye si wa kupangwa. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, wana Ol Kalou, sisi tumewamwagia pale security walinde. Tulikuwa tumeshajua Rigathi Gachagua na tabia yake. That's why serikali ikamwaga huko gari 4 za maji na ikamwaga huko maaskari kulinda wakazi wa pale na wapiga kura wa pale. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa kupiga kwenyu kura, nashukuru kwa umoja ambaye mmekuwa naye. Na mimi nataka niseme hao ambao wamevamia polisi wakapiga, munaenda kushikwa na munaenda kufunguliwa mashtaka. Hiyo naye ninawaambia ukweli, maana sisi tunataka nchi ya amani. Asante sana.